Asante Mwenyezi Mungu. Asante Baba wa mbinguni. Asante kwa wema wako. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amen. Nilijikuta nikiomba dua hiyo. Nilijikuta nikishukuru sana na kumwomba Mungu. Na hiyo ni baada ya kiza cha muda mrefu. Na hatimaye napata kuona mwanga. Ama kweli Mungu ni mkubwa sana. Sana, sana. Leo hii mimi Kayumba nipo hapa huru, na huku macho yangu yakitamani kumwona mpenzi wangu Catherine, mwanamke nimpendaye kwa dhati kutoka ndani ya moyo wangu. Kwa hakika, kwa jinsi nimpendavyo Catherine, nipo tayari kufa kwa ajili yake. Ndio maana msikilizaji, nilikubali kufungwa jela ili nifanikishe hitaji la moyo wake. Catherine, sasa mwanaume wako wa ndoto zako. Niko huru mama, niko huru. Nimefungwa jela kwa ajili yako. Najua miaka 7 ni mingi sana mwanamke wangu, ukiwa haujanitia machoni kwako. Lakini leo hii narejea uraiani, na bila shaka niliyokusisitiza uyafanye utakuwa umeyatekeleza. Ingawa Waswahili husema kwamba mchumba hasomeshwi. Lakini kwangu hapa sitaki kuamini maneno yao. Lakini bila shaka Kayumba mimi nitakuwa mwanaume wa kwanza aliyethubutu kufanya jambo hilo, mpaka kwenda gerezani kwa ajili yako. Nimefungwa kwa ajili yako Catherine. Nimeishi maisha magumu kwa ajili yako Catherine. Nimepitia maisha mateso kwa ajili yako Catherine. Na mimi nitakuwa mfano mkubwa sana kuigwa. Pengine nitakuwa mwanaume ambaye nitabwebwa juu juu kama shujaa. Hayo maneno msikilizaji alikuwa akiyazungumza Kayumba. Alikuwa akijisemea ndani ya nafsi yake, na wakati huo uso wake ukionyesha wingi wa tabasamu. Furaha isiyo kifani ilitamalaki kwa kijana Kayumba. Sasa, na hiyo ni baada ya kumaliza kifungo chake cha miaka 7 aliyokuwa amehukumiwa baada ya kukutwa na hatia ya kuiba mali za wananchi. Kayumba aliona kama dunia imebadilika sana. Vitu vingi vimeongezeka na vingine vimeboreshwa. Lakini vyote hivyo havikumfanya kustaajabu sana, bali akili yake yote aliielekeza kwa Catherine, mpenzi wake aliyempenda kitambo hicho. Alijawa na shauku ya kwenda kumwona Catherine, na hatimaye alifika kijijini kwao. Sherehe pamoja na nderemo vilirindima baada ya kumwona. Ndugu, jamaa pamoja na marafiki walifurahia ujio wa ndugu yao, na hata mzee wake mzee Masasa ndipo akawa ameamuru mwanae achinjiwe jogoo mkubwa sana kuliko hata wote. Na hiyo yote ikiwa na furaha isiyo kifani juu ya kijana wake yule kurejea nyumbani. Msikilizaji, jioni ya siku hiyo walifanya kuwa sikukuu kabisa. Na siku iliyofuata ndipo Kayumba alianza kuzunguka kijijini huku na kule. Alishangaa sana kuona kijiji chao kikiwa kina mabadiliko makubwa. Maendeleo mbalimbali yalimfanya Kayumba kuzidi kabisa kupigwa na bumbuazi, jambo ambalo lilimpelekea kujawa na tabasamu wakati akiwa anazunguka katika mitaa hiyo. Moja kwa moja alifika nyumbani kwa rafiki yake wa karibu sana.
Rafiki ambaye walikuwa wakisaidiana kwa kila jambo hata kabla hajafungwa jela. Rafiki yake alikuwa anaitwa Fikiri. Naweza nikasema pia Fikiri hakuiamini macho yake baada ya kumwona Kayumba. Na kwa taharuki ya aina yake alizungumza baada tu ya kumwona kijana huyo Kayumba. Kayumba, ni wewe ama ndoto zangu kaka? Fikiri, hapana bwana, wala sio ndoto. Kayumba, niko huru sasa ndugu yangu. We bwana we, e bwana we, Mungu mbona ni mkubwa sana kaka, aliongeza kwa kuzungumza hivyo. Wakati huo Fikiri akimlaki kiume sana ndugu yake huyo, na kisha kwa amemsogezea kigoda uweze kuketi. Kayumba aliketi na kisha akaanza kumuuliza Fikiri juu ya maisha alivyokuwa wakati yeye hayupo akiwa jela. Fikiri alizungumza yote maneno ambayo alimfurahisha sana Kayumba, lakini marafiki hao hawakuishia hapo. Zaidi Kayumba aliuliza maendeleo ya mpenzi wake Catherine. Ase, sasa mbona kama umeshtuka? Kuna nini rafiki yangu? Yaani kwamba kukuuliza Catherine umeshtuka? Aliuliza kwa taharuki ya hali ya juu sana. Lakini Fikiri kabla hajasema jambo lolote lililompelekea kabisa kushtuka, alishusha pumzi ndefu kwanza na kisha kwa amesema, sasa ndugu yangu Kayumba, ni kweli Catherine ulimpenda sana na yeye alikupenda sana vilivyo. Lakini sasa baada tu ya wewe kuhukumiwa jela, Catherine alibadilika sana kaka, sana. Yule Catherine aliyekuwa kikuaga kwa kilio na machozi siku ile ya hukumu yako kaka, sio Cathy huyu wa sasa. Hivyo unajua Fikiri ndugu yangu, bado hata sikuelewi. Hivyo una maana gani kusema kwamba ni kuzungumza maneno kama hayo? Mbona kama sielewi? Kayumba alizungumza kuhoji kwa mshangao, na huku macho yake akimtazama sana Fikiri. Na kabla Fikiri hajaongeza neno lolote, Kayumba aliongeza na kusema, najua unaweza kunisindikiza nyumbani kwao, pengine nikamwone. Nyumbani? Catherine kwa sasa yuko Dar es Salaam kaka. Baada ya masomo yake alipata ajira huko huko. Kwa hiyo kwa sasa hivi hapa kijijini akija ndugu yangu anakuja kusalimia tu na sio mtu wa kuishi huko. Kayumba alishtushwa na jibu hilo. Mara mapigo yake ya moyo yalimwenda mbio, na huku hamu ya kumwona Catherine ikizidi kabisa kutamalaki katika fikra zake, hali ambayo ilimfanya kupoa kidogo. Hali hiyo ilizidi kumwogopesha sana ndugu yake yule Fikiri, na hapo ndipo aliposema, Kayumba, haupaswi kuumiza kichwa juu ya jambo hili. Kwanza kabisa mshukuru Mungu kwa sasa uko huru. Na jambo la pili, endapo kama unataka kumwona Catherine, mchumba wako wa zamani, basi mimi niko tayari kukupatia maelekezo mahali pa kumpata huko Dar es Salaam. Lakini ndugu yangu, kitu kimoja tu, mtaka cha uvunguni ni sharti ainame. Fikiri ndugu yangu, mimi mpaka sasa niko tayari kuinama, ili mradi tu nikipata cha uvunguni. Sioni tabu kutoka hapa kuelekea Dar es Salaam ndugu yako kumfuata Catherine wa kwangu mimi, kipenzi cha moyo wangu. Kwa hiyo nakuomba unipatie mwongozo mzima wa namna kufikia. Unajua siko tayari kumpoteza Catherine kaka. Unajua Catherine nilikuwa namfikiria kwa namna gani? Ni Catherine nilikuwa nampenda sana ndugu yangu. Nisaidie. Nisaidie sana. Fikiri aliinuka Katika kile kigoda alichokuwa amekaa akaingia ndani. Na muda mchache baadaye akawa ametoka na karatasi iliyokuwa na maelezo ambayo moja kwa moja ilielekeza wapi anapopatikana Catherine. Alimkabidhi karatasi hiyo na kisha akamwambia, "Kaka, hii hapa ramani yako. Bila shaka huwezi kupotea hata iweje, wewe ni kijana mkubwa. Ramani hii alinipatia siku moja alipokuja kutusabai hapa kijijini. Kwa hiyo leo hii ramani hii nakukabidhi wewe mshikaji wangu, kwa sababu nafahamu umuhimu wako kwa Catherine. Japokuwa Catherine wako wa zamani ndugu yangu sio wa sasa. Catherine amebadilika sana. Ni kama Zuena amebadilika Catherine. Mimi jambo kubwa ndugu yangu, mimi nashukuru sana. Wewe siku zote umekuwa bora sana kwangu. Na ndio maana hata nilipokuwa jela nilikuwa nasali na kuomba Mungu ili siku moja niwe pamoja na wewe uraiani. Unajua Fikiri ndugu yangu, kuna watu wanakuambia kwenda jela ni ujanja, lakini bila shaka hao watu hawajawahi kabisa kuingia huko. Ujanja wakati kila kitu unapangiwa, sio maisha mazuri kule. Sawa bwana ndugu yangu Kayumba. Fikiri aliangua kicheko mara tu baada ya kusikia maneno hayo kutoka kwa Kayumba. Alipokwisha kukatisha kicheko chake akawa amehoji, Mungu wangu, Mungu ni mkubwa sana ndugu yangu. Niambie safari lini sasa ya kuanza kwenda kumtafuta Zuena wako? Kaka, ni wiki ijayo tu. Siku za hapa katikati nitakuwa katika harakati za kutafuta nauli, lakini pia fedha kwenda kumnunulia Catherine japokuwa vijizawadi kidogo kidogo. Basi sawa, mimi nakuombea ili ufanikiwe. Fikiri alikata kauli. Mazungumzo yao yakawa yamekomea hapo, ambapo Kayumba alinyanyuka kutoka katika kigoda chake akaondoka nyumbani hapo kwa kina Fikiri, ili kusudi kwenda kujitafutia hiyo nauli na vijipesa vya kwenda kumnunulia vijizawadi kipenzi chake Catherine. Ni dhahiri msikilizaji, Kayumba alipania kwenda kumtafuta Catherine jijini Dar es Salaam. Alitamani sana kukutana naye, na huku fikra zake zikiamini kwamba Catherine hata kama inasemekana amebadilika, lakini kamwe hawezi kumbadilikia yeye. Fikra hizo zilimfanya Kayumba kucheka ndani ya moyo wake na kisha kujisemea kwamba itakuwa ni msimamo tu anaonyesha Catherine wangu, na ndio unaomhukumu kwa watu wengi kwamba amebadilika. Unajua vijana wengi hupenda mwanamke anayejirahisisha pindi tu aelezapo hisia juu yake. Kwa hiyo pengine ulikuwa kidiriki kabisa kumfanyia hivyo, na binti kusahau kwamba siku zote mwanamke imara huwa hajilegeshi legeshi tu au hajilegezi legezi. Kwa hiyo bila shaka hiki kitu ndo kinachomfanya Catherine wangu kuhukumiwa kwa makosa kama hayo. Nadhani hukumu yangu imefanya kabisa ikumbuke hukumu iliyokuwa imenifanya nipelekwe jela kwa ajili yake kwa kutimiza ahadi yangu kama alivyokuwa ameniahidi siku ile hukumu yangu inatokea. Kwa nimetimiza ahadi yake. Kwa na mimi nasema kwamba Catherine, baki na msimamo huo huo mwanamke wangu, kwa sababu tayari mwanaume wa ndoto zako mimi nimekwisha kutoka uraiani baada ya miaka 7 nikiwa nimetoka jela. Nakupenda sana Catherine. Alimaliza kwa kicheko bwana Kayumba. Na hiyo ni mara baada tu alipokwisha kusema maneno hayo. Na kama msikilizaji hakutaka kuamini kabisa kwamba Catherine amebadilika, na hivyo alingojea kwa shauku kabisa sana kwenda kumwona, kwa jinsi alivyokuwa amejipanga kwenda kumfuata Catherine, ndoto yake iweze kutimia. Hatimaye Waswahili husema siku ya deni haikawi kukucha. Siku hiyo ilikaribia. Ndipo alipoeleza wazazi wake Mzee Masasa na Bi Mito Mingi juu ya safari ya kuelekea Dar es Salaam kwenda kutafuta maisha, na wala kutaka kuambia ukweli Kwamba anaelekea Dar es Salaam kwenda kumtafuta Catherine. Alizungumza tu kishingo upande kwa nyuma nyumba. Kijana wangu, hilo ni jambo jema sana sana mwanangu, ingawa mapema sana tangu toke jela. Wazee wako tulihitaji uendelee kukaa na sisi hapa, maanake ni miaka 7. Si haba, si michache kijana wangu, tulitamani sana kuendelea kukuona. Alisikika mzee huyo, mzee Masasa baba yake na Kayumba, na muda huo ilikuwa yapata majira saa 2 za usiku. Usiku ambala mwezi wakiwa wameketi kando ya mto, kwa sababu msimu huo ulikuwa ni wa baridi kali. Mahindi nayo waliageuza katika mafiga. Zogo nalo lilikuwa likiufanya moto kukolezwa vilivyo. Wapata kuyafurahia mahindi ambayo walikuwa wameyabanika katika moto walipokuwa wakichoma taratibu. Lakini kwa sababu wewe mwenyewe kijana umeamua kwenda huko Dar es Salaam kutafuta maisha, basi Mungu akutangulie kwa kila jambo mwanangu, akuepushie na husda, akuepushie mambo mengi mabaya. Kwa hiyo nakuombea sana mwanangu, kama mama yako, Mungu akutangulie. Na hapo alikuwa amedakia Bi Mito Mingi, mama yake na Kayumba, ambaye muda huo alijitenga kando kidogo ya moto, ingawa alionekana kujikunyata ndani ya blanketi. Naweza nikasema pia Kayumba alifurahishwa na namna wazazi wake wale walivyopokea suala lake hilo la kuelekea Dar es Salaam. Usiku huo alielekea kwenda kumwaga Fikiri rafiki yake, na kisha kesho yake alfajiri safari ilianza. Safari ya kuelekea Dar es Salaam kumfuata Catherine, mwanamke ama mpenzi wake wa dhamani aliyetokea kumsomesha kwa udi na uvumba, na alipenda kabisa kumwekea mazingira mazuri sana kwa huko baadaye. Kayumba alihakikisha kwamba ndoto yake haitokuja kuyeyuka. Aliamua kuifuata ndoto yake huko Dar es Salaam. Alifika mapema sana mjini hapo. Hivyo basi kupitia ramani alikuwa amepewa, iliweza moja kwa moja kumuongoza mpaka mahali ilipo nyumba ilikuwa ni Catherine. Ni nyumba nzuri sana, nyumba iliyopo Mikocheni B, nyumba ambayo ilipendeza sana kwa kuitazama. Kayumba baada ya kugundua tayari ameshafika Dar es Salaam na amefika eneo hilo husika Mikocheni B, alijitazama kwanza akacheka tabasamu pana. Wakati huo akiushika vizuri mfuko uliokuwa na zawadi za Catherine aliyokuwa amemletea. Alianza kuzipiga hatua za polepole kulisogelea geti, na punde alibisha hodi, geti likafunguliwa. Habari yako kaka? Alimsabai mlinzi Kayumba pindi tulipofungua geti. Salama. Sema shida yako. Samahani bwana, mimi ni Kayumba. Bila shaka hapa ni nyumbani kwa Catherine. Catherine ndio nani huyu? Ndio, ina maana kwamba humfahamu? Ndio, mimi simfahamu. Umepotea nyumba pengine. Huyo Catherine wako mimi simjui. Embu bwana, unanipotezea muda bwana. Mimi niko kazini. Oh, mlinzi aliweza kujibu hivyo, lakini punde alitaka kufunga geti lake dogo, lakini Kayumba alimzuia akimsisitizia kwamba nyumba hiyo ndio ilikuwa anaishi Catherine, kitendo ambacho kilizua tafrani hapo getini. Lakini wakati tafrani hiyo ikiendelea, mara ilisikika sauti ikisema kwa jazba, "We mzee Masumbuko wewe, vipi, mbona kama sielewi, kuna nini hapo getini?" Oh, sauti hiyo msikilizaji ilisababisha tafrani kuweza kutulia kidogo. Wakati huo mlinzi aligeuka kumwitikia bosi wake, na hapo Kayumba alipata kumwona Catherine kweli. Catherine yule yule kipenzi cha moyo wake, ndoto zake toka zamani. Naweza nikasema tabasamu bashasha lilionekana usoni mwake.
na wala asiamini macho yake, ilhali muda huo mzee Masumbuko alikuwa anasema, bosi bwana, kuna mshamba hapa ananisumbua. Embu mruhusu kwanza. Catherine aliamuru, amri ambayo mzee Masumbuko aliweza kabisa kuitii. Alimruhusu Kayumba aweze kuingia. Hakika Kayumba alifurahia sana. Furaha aliyokuwa nayo moyoni mwake haikuwa furaha yenye kipimo kidogo. Alizipiga hatua kumsogelea Catherine. Hali ya kuwa Catherine alionekana kusimama na wala asistushwe na ujio wake. Oh. Malkia wa moyo wangu, Catherine mpenzi wangu, kipenzi, mimi hapa nimerudi. Unakumbuka nilikuwa jela miaka 7. Nimetoka kwa ajili yako. Niko huru sasa. Mbona kama haufurahishwi na ujio wangu? Maanake sioni ukionyesha hata tabasamu. Unataka kuniambia kwamba Catherine miaka yote 7 mimi haujanikumbuka? Aliongeza kwa kusema hivyo Kayumba, na huku akimtazama Catherine uso wake kwa tabasamu lenye bashasha, ili hali Catherine akionyesha uso wa hasira. Lakini mwisho wake binti alikohoa kidogo na kisha kusema, Kayumba, naomba useme shida yako iliyokutoa kijijini kwenu huko ikakuleta nyumbani kwangu. Hapa nilipo na kazi nyingi sana za kufanya ndani, so sitaki unipoteze muda wangu tafadhali. Kayumba alishtushwa na maneno ya Catherine. Alishusha pumzi kidogo na kisha akasema, embu acha bwana utani Catherine. Basi twende ndani nikakuhadisie. Lakini pia nikakusaidia kazi zako kidogo huko nikiwa nakupatia hadithi za huko hata jela huko nilipokuwa nimefungwa kwa ajili yako. Unihadisie? Lakini pia umsaidie nani kazi? Nafasi pekee ambayo unaweza kunisaidia sioni hapa ndani. Kwa nafasi pekee ambayo mtu anaweza mimi kunisaidia ni mpenzi wangu tu na sio wewe. Ina maana Catherine kwamba mimi sio mpenzi wako? Catherine, mimi umenisaliti? Kwa sauti ya chini iliyojaa huzuni ndani yake aliuliza hivyo Kayumba. Na hapo Catherine alicheka kwa dharau kubwa, kicheko kikubwa. Ndio hivyo. Ndio hali ilivyokuwa Kayumba. Asante kwa kunisomesha, lakini kwa sasa hivi nafasi yako imezibwa na mtu mwingine. I'm so sorry. Ulitegemea miaka yote 7 mimi nisiishi pasipo hata mwanaume? Wewe kuweza? Ungelikuwa wewe ungeweza? Sio rahisi Catherine, lakini sasa haupaswi kupingana na ukweli tayari. Kwa maana hiyo basi, mimi nakuomba utoke nyumbani kwangu haraka sana iwezekanavyo. Nimekwambia toka nyumbani. Oh, Catherine. Alifoka sana na huku mdomo ukitetemeka kwa hasira. Ili hali maneno hayo yalimchanganya sana Kayumba. Hakuamini kile alichokisikia na kile alichokuwa anakiona. Alijihisi kukosa nguvu wakati huo machozi yakimtiririka machoni kwake. Kwa huzuni alisema, kwa nini Catherine umeamua kunifanyia unyama kama huu? Yote nilikuwa nimefanya kwa pendo langu mimi kwako. Leo hii malipo yake ni haya. Umesahau kwamba wewe ndo sababu ya mimi kwenda kufungwa jela. Catherine, kwa nini lakini? Kumbuka Catherine, uliniahidi nini siku ile mimi nahukumiwa jela? Kumbuka basi Catherine, usikumbuke basi. Kayumba, kwa sasa hivi mimi sihitaji ngojera zako. Nimeshakwambia kwamba tayari nina mtu wangu, na hivi karibuni tunatarajia kufunga ndoa. Hebu jitazame kwa jinsi ulivyo. Unaweza kunimiliki mimi wewe? Mimi msomi, lakini pia mimi ni mwanamke mzuri, nahitaji matunzo ya gharama. Wewe hauwezi kunihudumia kwa chochote wewe. Alizungumza akimzunguka Kayumba, ambaye muda huo alikuwa amesimama tu, uso wake ukionyesha huzuni, machozi mithili ya jasho likimtiririka. Hakuamini maneno asemayo Catherine.
Lakini kwa sauti ya huzuni pamoja na kilio, Kayumba alizungumza maneno magumu. Catherine, ina maana umesahau? Umesahau wala msaada wangu juu yako? Kumbuka nilidiriki kujinyima ili wewe upate kile ambacho ulikuwa unakitaka, Catherine. Kijijini waliniita kila aina ya jina la kunichukiza, lakini yote kwa sababu ya kukuhudumia wewe. Ingali familia yangu sijali. Umesahau kuwa pasipo mimi kukulipia ada na kukusaidia mambo yako mengine, leo hii usingeweza kuwa na maisha kama haya. Elimu yako ndo kitu pekee unachojivunia mpaka kufikia hatua ya kuvunja ahadi yetu, si ndio? Kayumba alipiga magoti. Aliyafuta machozi yake na kisha akaendelea kusema, niko chini ya miguu yako Catherine. Tafadhali rudisha moyo wako nyuma. Usidanganywe na hao mabisho wa mjini. Usidanganywe na hao masharobaro. Wavalia mikanda kwa chini, wavalia nguo zao chini ya makalio. No, no, no. Nakupenda sana Catherine. Nimeshakwambia siko tayari katika hilo. Na tena nakuomba uondoke ndani kwangu hapa haraka sana iwezekanavyo. Catherine aliongea kwa hasira, maneno ambayo alimfanya Kayumba kuzidi kabisa kutiririsha machozi. Moyo ulizidi kumuuma sana, na wakati huo yupo katika hali hiyo, punde alikuja mpenzi wake. Ni mwanaume fulani hivi, alionekana shupavu kulingana na muonekano wa mwili wake. Kwenye sikio lake la kushoto alivaa hereni. Kayumba alishtuka alipomwona mwanaume huyo. Alinyanyuka kutoka chini na huku akimtizama kwa jicho la hasira. Akitaharuki wakati huo, mwanaume huyo huyo alimkumbatia Catherine kwa mahaba mbele yake na huku akimbusu mdomoni kinywani kwa kubadilishana ndimi. Roho ilimuuma sana Kayumba. Ni kama mwanaume huyo alizidi kumtonyesha kidonda kizito. Baada ya kitendo hicho, sauti ilisikika ikisema, Asa huyu unayemwona hapa anafaa kukusaidia kazi. Hapana mpenzi wangu. Baby, huyu kaka alikuwa ni mpenzi wangu wa zamani sana enzi za utotoni kijijini huko. Kipindi hicho mimi nanukanuka tu na nili viji mikojo. Ndo alikuwa eti kimpenzi changu ndo hichi baba. Alijibu Catherine huku akimjibu mpenzi wake juu ya kile kitu alichokiuliza. Yule mpenzi alikuwa anaitwa Johnson. Kwa hiyo eti amenifuata eti turudiane. Ni jambo ambalo hata haliwezekani katika maisha yangu. Johnson, hivi wewe unavyoniona mimi, wa kuishi na huyo mkaka? Asiyekuwa na mbele wala nyuma? Hapana, kamwe haiwezekani. Labda kama atapenda tumpatie kazi ya kusafisha mazingira hapa nyumbani ili ajikimu na maisha, pengine hamna shida. Huenda hata hana hata pa kwenda. Ana maisha marefu hapa uraiani tangu atoke jela. Kumpa kazi huyu mtu ni kukaribisha tu hasara humu ndani. Huyu mtu ni mwizi Johnson. Hafai kabisa kuwepo hata hapa nyumbani. Alidekia Catherine. Maneno hayo aliyazungumza kwa nyodo kweli kweli. Kayumba alishangazwa sana maneno hayo. Alibaki kudoa na huku mikono akiwa ameweka kichwani. Alishusha pumzi ndefu na kisha akawa amesema, Braza, najua haumpendi kwa dhati Catherine, ila upo kwa niaba tu ya kumchezea. Hujui ni wapi mimi nilikuwa nimetoka naye, lakini hakuna shida. Mimi nimekubali kushindwa. Catherine, mimi naondoka, lakini nina imani ipo siku moja tu utanikumbuka, na sio kwa mabaya yangu, bali kwa mazuri yangu. Alipokwisha kusema hayo maneno, Kayumba alizipiga hatua kuelekea getini tayari kwa safari ya kuondoka ndani ya jumba la Catherine. Aliumia sana ndani ya moyo wake, na huku akiwa haamini kabisa katu kwamba Catherine angeliweza kuthubutu kuvunja nadhiri hiyo. Amethubutu kumsaliti, amethubutu kwa mbali na moyo wake.
Pole bwana kijana, karibu Dar es Salaam sasa. Nafikiri ulishindwa kusoma alama za nyakati ndugu yangu. Tangu lini mchumba akasomeshwa? Ni heri pesa zako ungekuwa umerimia hata mpunga huko kuliko hata kumsomesha mchumba. Kwa Kiswahili chepesi tunasema kwamba umejiripua. Oh. Yule mlinzi alizungumza kwa kucheka sana. Sitaki kusikia upuzi wako mjinga wewe. Nimekwambia sitaki kusikiliza kelele zako mpuzi mkubwa wewe. Aliregea Kayumba akimjibu mlinzi. Embu kwenda zako wewe. Ukweli nimeshakwambia. Mlinzi alifoka na kisha Kayumba aliondoka mahali hapo akiwa ameinamisha uso chini, mikono nyuma. Ili hali muda huo Catherine pamoja na Johnson walikuwa wakicheza na kukimbizana hapo kimahaba. Mahaba moto moto ilionekana na huku kila mmoja akiwa na hamu kabisa na mwenzie. Na kabla wawili hawa hawajaingia ndani, Catherine alizipiga hatua kumfuata mlinzi. Alipomfikia alisema kwamba, Mzee Masumbuko, siku nyingine usimruhusu huyu mbwa kuingia ndani ya nyumba hii. Mimi na yeye mkataba ulikwisha kumalizika kitambo sana, simkumbuki tena. Sawa eh? Ah, sawa bosi, na mimi nilikuwa naelewa hilo, alimuitikia. Baada ya hayo Catherine alirudi kumkumbatia Johnson na kisha wakazama ndani kimahaba. Sasa jua tayari lilikuwa limekwisha kuzama. Kwenye giza totoro anaonekana Kayumba akitembea huku na huko, akiwa hana hili wala lile. Mfukoni hakuwa hata na senti 100, sababu pesa aliyokuwa amebaki nayo kama akiba alimnunulia Catherine zawadi ya nguo ambayo nayo haikupokelewa. Alinunua mpaka nguo za ndani jamani, akimkumbuka Catherine kiuno chake kilivyokuwa kwa zamani. Kayumba alijikuta akijutia sana. Neno laiti ningelijua halikuwa chachu mdomoni mwake. Kila mara alizidi kulitamka. Kitendo alichomfanyia Catherine aliona ni kitendo cha kinyama sana, ambavyo hakutarajia kama Catherine angeliweza kumfanyia hivyo. Alishusha pumzi ndefu, mikono aliweka kiunoni, macho yake nayo akitazama kila pande za jiji. Aliona magari yakipishana, watembea kwa miguu nao wakirejea kurudi majumbani kwao, na hiyo ni baada ya mihangaiko ya kutwa nzima, na wengine wakiingia mabarabarani. Alitikisa kichwa na huku akisikitika, akitafakari Kayumba. Naam, dunia sasa imekuwa kigeugeu upande wangu. Catherine ameniacha kovu la milele moyoni mwangu. Amenifanya niwachukie wanawake, ingawa najua pasipo hawa viumbe kamwe dunia haitakuwa imekamilika. Lakini mimi katika hili nitajitahidi kujizuia kupenda tena. Nitaishia kutamani na sio kumwamini mwanamke kwa asilimia zote. Hatimaye sasa usiku umeingia. Kayumba, mimi sielewi ni wapi nitaegesha ubavu wangu. Nitakula nini? Ghafla nimekuwa kama kichaa. E Mungu wangu, nakuomba nisaidie. Alijisemea maneno hayo Kayumba, na huku akiwa amesimama kando ya barabara, jua likiwa linazama na kutengeneza miale angavu. Alikuwa mfano wa tiara, hakuwa na mwelekeo. Mara ghafla mbele yake aliona kijana wa makamo akivuka barabara. Kayumba kavaa ujasiri na moyo wa kishujaa alimvaa kijana huyo. Ya, bro. Oya blaze, blaza. Alimuita kijana huyo aliyekuwa akivuka barabara. Aligeuka kutazama kule ilipokuwa inatokea sauti. Wakati huo Kayumba tayari alikwisha kumkaribia. Alimsalimia. Habari yako kaka? Njema tu, za kwako? Ah, kwangu pia ni njema. Kaka, mimi jina langu mimi naitwa Kayumba. Naomba msaada wako tafadhali kaka, sina pa kulala usiku. Vile vile mimi ni mgeni hapa Dar es Salaam. Na ndio leo nimefika. Na sijui wapi pa kuanzia wala wapi pa kuishia. Nakuomba nisaidie kaka, nakuomba sana, niko chini ya miguu yako brother. Yaani kwamba nikusaidieje? Na unawezaje kufunga safari kuja mjini pasipo hata kuwa na mwelekeo? Alafu wewe haunijui wala mimi sikujui. Haya, itakuwaje kama mimi nikikupokea alafu Ukanifia mikononi mwangu. Nitaanzia wapi kujieleza? Na je, unaniaminije mimi mpaka uthubutu kabisa kuvaa moyo wa ujasiri ukahitaji msaada wangu? Oe hey, blaza, hapa ni mjini. Mji huu una mambo mengi sana. Mchana utakuta ni watu, lakini usiku sio watu bro. Sio, unanielewa? Aling'aka sana kijana huyo. Lakini mbali na kuzungumza maneno hayo kwa sauti ya ukali, lakini Kayumba aliendelea kumng'ang'ania sana msaidie, wala kujali. Na punde machozi alimtoka wakati huo akishuka chini na kumpiga magoti kijana huyo, na huku akiendelea kuomba msaada kwa mtu huyo asiyemfahamu. Ni jambo ambalo lilimpelekea mtu huyo kuingiwa na roho ya huruma juu ya kile kitu alichokionyesha dhahiri Kayumba. Hivyo basi alimshika mabega, alimuinua. Unajua msikilizaji, kipindi hicho ilikuwa sio swala la kushikwa bega, nyeti zinatokomea. Kipindi hicho ilikuwa bado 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 kabisa. Sawa, mimi nitakusaidia kwa usiku huu tu, lakini kwanza ya kupasa ukaze moyo na vile vile uwe jasiri na mtu mwenye siri kubwa. Mimi naitwa Edgar na sijui mwenzangu anaitwa nani, alizungumza jamaa huyo aliyekuwa akiomba msaada na Kayumba. Kayumba alijitambulisha na kisha akaambatana na Edgar mpaka maskani alipokuwa anaishi. Kijana Edgar hakuwa na nyumba, alilala nje pembezoni mwa fremu za maduka. Hakuwa peke yake, bali walionekana vijana wengine, na hiyo hali ilimshtua sana Kayumba. Na hapo ndipo alipokumbuka maneno aliyokuwa ameambiwa na Edgar. Lakini wakati akiwa katika hali ya kustaajabu, Edgar alimgeukia na kisha akasema, Kayumba, awali uliponiomba msaada nilikwambia kwamba yataka moyo. Mjini hapa mimi sina nyumba wala sina chumba. Kwa nilishindwa kukukatalia kwa sababu siwezi jua roho yako ama roho niliyokuwa nayo mimi kama na mwenzangu ama kama na wenzangu pia wanayo. Haya sasa, kiuhalisia wa maisha niliyokuwa nayo ndio haya. Hao wote unaowaona hapa ndio washikaji zangu, kwa hiyo ondoa shaka. Brother Edgar, mimi ni mwanaume kaka, nakabiliana na kila hali. Kwa hiyo kuhusu suala la mazingira kama haya, wewe ondoa shaka, ondoa hofu kabisa ndugu yangu, alijibu Kayumba na kuakia tabasamu bashasha usoni kwake. Wakati huo huo, msikilizaji, baadhi ya vijana kadhaa waliokuwa wamelala pale waliamka. Mmoja wao alizungumza, "Oa, vipi nyie, mbona kama muda wote mmesimama tu, kulikoni?" "Oya, ni mimi Edgar. Oa jamani, tumepata mgeni bwana, anaitwa Kayumba. Huyu jamaa nimekutana naye huko njiani, alikuwa hana hata dira, yupo yupo tu, hajui anzie wapi aishi wapi. Kwa huu ndo ugeni mwingine au vipi bana?" Kwa hiyo Edgar kabla hajamaliza kuzungumza alichokuwa anataka kusema, aliulizwa swali. Mimi nimeamua kumsaidia washikaji zangu ili awe moja ya familia yetu Wasakatonge au vipi? Alijibu Edgar. Punde si punde mtu mwingine aliamka kwa sauti kali alisema kwamba, "Wewe, huu utaratibu wa wapi mani? Unawezaje kumsaidia mtu kiholela holela tu hapa mjini? Mbona Edgar unakuwa kama hakuja mzee wangu? Wewe unajifanya una roho nzuri sana, si ndio? Usitufanye sio wajinga. Akili ya kuambua changanya na kwako. Hakuna mtu mwenye akili timamu angeweza kabisa kutoka kwao huko mkoa sijui Mbwindo huko afu akaja mjini. Pasipo hata dira yoyote. Usitufanye sio wajinga mzee." Yaani yule mtu alifoka sana, alikuwa anaitwa Boko. Kijana ambaye ni pande moja la mtu. Da, afadhali hata kiongozi wetu usaidie swala hili kuongea. Mtu mwingine aliunga mkono kile alichokuwa anakizungumza Boko. Roho ilizidi kumuuma sana Kayumba. Alijua fika kwamba yeye ndio chanzo cha yote hayo. Lakini hali ya ugeni wa Dar es Salaam ilimlazimu kukaa kimya na huku akimwomba Mungu Edgar asije akawa amepindua mawazo yake. Baada ya zogo la hapa na pale na hatimaye Boko, kiongozi wa vijana hao wa Sakatonge, alitoa amri kwa sauti kali akasema kwamba, "Oya, huyu mtu wako mwanangu Wamstiri tu kwa leo, lakini kesho ajue pa kwenda. Haiwezekana uondoke naye. Utoke naye hapa maskani. Basi sawa mzee. Uzuri naye mwenyewe amesikia hii swala. Hakuna shida yoyote, alijibu Edgar kwa sauti ya chini sana. Na kisha alimkamata mkono akawa amesogea naye mahali alipokuwa analaza ubavu wake. Alipofika alimkabidhi Kayumba boksi la kulalia, na kisha yeye aliegemea ukuta akiwa amekaa tayari kabisa kwa safari ya kutafuta usingizi. Ni suala ambalo msikilizaji, kwa upande wa Kayumba lilikuwa ni gumu kabisa kuweza kupata hata lepe la usingizi. Mawazo yake yote yalikuwa akimfikiria Catherine. Alikumbuka maisha ya nyuma kabisa alipokuwa akiishi, mpaka kufikia hatua kuthubutu kabisa kumkana na huku akidiriki kabisa kumtukana matusi ya nguoni. Hakika roho ilizidi kumuuma sana Kayumba, hasa akifikiria namna alivyokuwa akijitoa kwake kwa hali na mali kuhakikisha kwamba binti huyu anafikia walau asilimia kadhaa ya ndoto zake. Baada ya kuwaza kwa muda, mwisho alipitiwa na usingizi. Alilala, lakini hata alipokuwa usingizini bado aliota ndoto kadhaa zilizokuwa zinamhusu Catherine. Lakini moja ya ndoto aliyoota ni kwamba alimuona Catherine akichukua uamuzi wa kujiua baada tu ya kuteswa na mapenzi. Catherine, Catherine. Kayumba akiwa katika dimbwi la njozi alilitaja jina la Catherine, na punde si punde alizinduka kutoka katika dimbwi hilo. Alijikuta alikuwa katika ndoto. Hakika alisikitika sana, roho yake ilizidi kumuuma. Machozi nayo hayakuwa mbali, ilianza kumtiririka na huku akilia moyoni. Lakini pindi alipokuwa katika hali hiyo, mara ghafla macho yake yalitazama kulia na kushoto. Hatua kadhaa mbele aliona kabisa kuna kundi la vijana wakihesabu baadhi ya mali walizokuwa wamezipora usiku huo. Alishtuka Kayumba, na hapo ndipo alipojua kwamba amelala na watu ambao sio wema. Moyo wa uoga ulimuingia Kayumba, ikapelekea kumsahau Catherine kwa muda ama kwa dakika kadhaa, na huku kijasho chembamba kikimtiririka muda huo. Oyae, hapa ni pasu kwa pasu, wala hakuna tazuluma. Kayumba alisikia sauti za Boko zikitoa amri ili hali zoezi hilo la kugawana mali likiendelea. Mali hizo ilikuwa ni simu pamoja na fedha kadhaa. Mara baada ya zoezi hilo kukamilika, Boko aliongeza na kusema, "Sasa ndugu zangu, kuna jambo ambalo mimi nataka kueleza. Dhahiri shairi kabisa, tayari ndugu yetu ameshaanza kuleta uhuru wa manyani kwenye kikundi chetu, si unaelewa? Kwa maana hiyo basi, tunachotakiwa ni kumchukulia uamuzi mgumu kabla mipango yote haijakwenda kombo, au vipi?" Wakamsikiliza na kisha wakamuuliza, uamuzi gani huo? Na hapo alikuwa ameuliza mmoja wa watu waliokuwa wakimsikiliza sana Boko kwa kitu alichokuwa nakisema. Oya, mimi nafikiria nini ujue wanangu, tumfukuze mahali hapa, alijibu Boko, wakati huo macho yake ikitazama kulia na kushoto, moyo wake ukiwa na wasiwasi kwa sababu tukio alilokuwa ametoka kulifanya muda mchache uliopita katu lisingeweza kabisa kuruhusu moyo wake kuwa na amani. Kimya kidogo kilitawala mara baada tu ya Boko kuongeza maneno hayo, lakini punde si punde kimya hicho kilitoweka. Mtu mwingine naye akawa ametoa wazo lake. Mimi ninavyoona mimi mwanangu, kumfukuza huyo mtu sio suluhisho, kwa sababu ni kama tutakuwa tumempatia nafasi ya kutuchafua huko alipo, na hata ikiwezekana kutuchongea kwa jeshi la polisi. Kuocha kufanya nini? Ni kumuua tu wanangu, au vipi? Kayumba alishtuka baada ya kusikia neno hilo. Boko na watu wake walikuwa wakiyazungumza. Ilikuwa ni njama ambayo walikuwa wakiipanga kabisa, wakiamini kwamba hakuna aliyekuwa amewasikia. Safi sana. Yule Boko si akawa ameunga mkono bwana hilo wazo.
la kwenda kumuua Edgar. Au mnaonaje? Hakuna tabu mzee, hakuna shaka. Ndivyo kabisa. Walisikika kwa sauti tofauti tofauti, vijana hao wakiunga mkono suala la kwenda kumuua Edgar aliyemkaribisha Kayumba pale maskani. Basi bwana, kesho yake alfajiri na mapema, Edgar alimwamsha Kayumba kwa dhumuni la kwenda kumuaga, akitaka kuelekea katika mihangaiko ya kila siku. Kayumba, Kayumba. Oh. Bwana, kumekucha ndugu yangu sasa. Mimi naingia mtaani kusaka tonge, alisema Edgar wakati huo akiwa amesimama. Kayumba alinyanyuka akijinyosha nyosha na kisha akawa amejibu, sawa blaza, lakini bado nahitaji msaada wako kaka. Msaada gani tena ndugu yangu? Ina maana ujiona kama tayari umeniponza mzee? Kayumba, umeshavuruga kambi. Kwa ninachokuomba, fuata ustaarabu wako mzee, fuata maisha yako. Lakini sikiliza bwana Kayumba. Uangalia kila mmoja ashaondoka kuelekea katika mihangaiko yake. Mimi tu ndo nimebaki. Kosa langu mimi kukutaarifu kwamba mimi natoka au? Na jana si tulikubaliana kwamba leo ukishalala usiku huo leo utajua ustaarabu wako au tulikuwa tumekubaliana vipi? Haya, nini tena unataka kutoka kwangu mzee? Aliongeza Edgar. Maneno hayo aliyozungumza na huku akimtazama Kayumba kwa macho ya hasira, kiasi kwamba ilipelekea kabisa Kayumba kuwa mnyonge maradufu sana alipoulizwa. Na alipokwisha kumwambia maneno hayo, alizipiga hatua kuondoka zake na huku Kayumba kabisa kisha kumtazama. Moyo wake nao ukimshawishi amwambie Edgar juu ya kile alichokisikia usiku wa jana. Ndipo kwa sauti ya upole Kayumba alipata sauti kabisa kumwita Edgar. Kijana Edgar hakugeuka mpaka pale alipoitwa zaidi ya mara mbili. Unasemaje mzee? Aliuliza mara tu baada ya kugeuka. Asante sana kaka kwa msaada wako. Shukrani sana kijana mwenzangu. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila endapo kama nitashindwa kabisa kukueleza kile kinachoendelea nyuma ya pazia. Ukwani una maana gani kusema hivyo? Edgar, mimi sikujui vizuri ndugu yangu. Lakini kutokana na msaada wako ambao ulikuwa umenipatia jana, nakiona kifo kipo mkononi mwako. Jamaa zako wamepanga jana wakuue. Kwa mipango yao walipanga usiku walipokuwa wametoka kazini. Wakati huo wewe ulikuwa umelala. Kwa hiyo tafadhali sana usipuuze, alijibu Kayumba na kisha akawa ameyafuta machozi yake. Roho ilimuuma sana na aliamini pengine huenda Edgar akawa ndo msaada wake katika jiji hili la Dar es Salaam, jiji ambalo limejaza kila aina ya maisha. Lakini pia mbali na suala hilo, maumivu ya kile kitu alichokuwa amekumbana nacho kutoka kwa Catherine bado aliutesa sana moyo wake, hali iliyopelekea kutokwa na machozi mengi. Na wakati Kayumba akiwa katika hali hiyo ya majonzi, msikilizaji, upande wa Edgar alionekana kuduazwa sana na maneno ya Kayumba. Alishusha pumzi ndefu, akainua uso wake kutazama juu, akakumbuka kitu. Edgar, kuna dili liko mbele yetu. Unatakiwa ukachukua nyaraka kwenye nyumba Mr. Omoni. Ili ni dili kubwa sana na sisi tumekuteua wewe ili uikamilishe. Alisikika Boko, kiongozi wa kundi hilo, akitamka maneno hayo, na alikuwa akimwambia Edgar, na zote hizi ni kumbukumbu ambazo Edgar sasa ameanza kukumbuka baada tu ya kuambiwa maneno hayo kwamba anahitajika kuuliwa na kundi lake hilo akiwemo Boko. Hii nyumba ni ngumu sana kuweza kuingia na kutoka pia. Hivyo basi umakini unahitajika ili dili liweze kukamilika. Kila sehemu kuna ulinzi na tena ulinzi madhubuti. Lakini ndugu yangu, mimi nitawezaje wakati mimi bado ni mgeni katika mambo haya?
Ni heri tungeshirikiana hata wawili. Hii tungekuwa hata wawili brother. Alijibu Edgar kwa sauti ya uoga. Boko alikasirika kusikia maneno hayo. Alimtizama kwa hasira na kisha akasema kwamba usinipangie kazi. Unataka kusema kwamba miezi hii yote mitatu uliokuwa umejiunga na sisi bado tu hujazoea? Hiki ni kipimo cha maisha. Na kuishi ni kuchagua kabisa. Siku zote ukitaka kuruka ni sharti uagane na nyonga. Bwana vipi wewe, miezi mitatu yote haujui chochote? Hapana bro. Kwa hilo mimi siko tayari. Alikacha Edgar. Alikataa agizo la kiongozi wake Boko, kitendo ambacho kilimkera sana Boko, na tangu siku hiyo maelewano baina yake na yao yakawa ya kusuasua, na huku mara kadhaa wakimtenga katika ufanyaji kazi wao. Alishusha pumzi Edgar baada ya kuyakumbuka hayo. Alitikisa kichwa ishara kukubali jambo fulani. Wakati huo akaikumbuka na ile ndoto ambayo aliota akizikwa mzima mzima, na huku mhusika mkuu katika ndoto hiyo akiwa ni Boko, ambaye alimshirikisha ama alishirikiana na watu ambao hakuwafahamu. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba mapigo ya moyo wake yalizidi kumwenda mbio. Kijasho chembamba kilimtoka, na hapo ndipo alipoamini kwamba kweli kifo kipo mkononi mwake wakati wote, na hivyo hana budi kabisa kumfukuza Kayumba. Aliona ni heri aungane naye wakajenga maskani nyingine wakiwa pamoja, na alihisi Kayumba ni zaidi ya ndugu, na hivyo basi alimkimbilia ili amwombe msamaha, huenda akawa ni mkosefu juu yake. Blaza, blaza, blaza. Edgar alipaza sauti na kumwita Kayumba na kwa kimkimbilia kabisa, lakini Kayumba hakugeuka na wala sauti hiyo hakuweza kuisikia. Mawazo yake yote alikuwa na mwaza Catherine, mwanamke wa ndoto yake aliyempenda kwa dhati, ambapo alidiriki kumsomesha akiamini kwamba hiyo ndio zawadi pekee anayostahili. Lakini wakati Kayumba akiwa katika dimbwi hilo la mawazo, punde alikuja kuzinduka baada ya kuguswa bega. Alisimama na kisha akageuka nyuma. Ghafla alimwona Edgar. Ah, samahani blaza. Samahani Kayumba, naomba usiondoke, aliongea Edgar, na huku akitaharuki kumwona Kayumba, uso wake ukiwa umechoshwa na machozi. Aliamini kwamba huenda kitendo hicho cha kumtaka aondoke maskani hapo ndicho kimempelekea mwage machozi kwa namna kama hiyo, na hata asijue kwamba Kayumba ana siri nzito ndani ya moyo wake. Hivyo basi pumzi alishusha Kayumba mara baada ya kusikia maneno hayo kutoka kwa Edgar. Edgar, moyo wangu unaumia, macho yangu yanavuja machozi juu ya yale maumivu ambayo ninayoyahisi ndani ya moyo wangu. Kayumba, mimi najiuliza nimekosea nini? Nimemkosea nini Mungu? Lakini kuna wakati najiona mimi ni kama ni fungu la kukosa tu. Sina budi kukubaliana kila hali. Asante sana kwa msaada wako blaza. Sasa acha mimi nikafe mbele bro. Shukrani sana kwa msaada wako. Alizungumza kwa uchungu sana Kayumba, huku machozi yakimbubujika sana. Mikono nyuma, uso akiwa ameinamisha chini, aliondoka zake. Kayumba akiwa katika hali ya huzuni na majonzi, aliondoka na huku akimwacha Edgar amesimama akimsindikiza kwa macho. Lakini moyo wa Edgar haukuwa tayari kumwacha Kayumba aondoke. Alijua fika kijana huyo hana mahali pa kuishi mjini, na hivyo kwa mara nyingine tena alimkimbilia na kwenda kusema naye, akimwomba waungane na kwa kitu kimoja ili waendeshe maisha yao mbalimbali kwa hapa Dar es Salaam na si chini ya Boko tena. Kayumba Plaza, ukweli mimi siko tayari kukuruhusu kabisa uondoke. Wewe kwangu mimi ni kama ndugu sasa. Kwa maana hiyo mimi nataka tu kitu kimoja kaka. Mjini maeneo ni mengi sana kuishi, lakini vile vile kazi ni nyingi pia. Alizungumza Edgar mara tu baada ya kumfikia Kayumba. Inabidi tufanye hivyo Kayumba. Kwa kile ulichonieleza, kamwe kabisa siko tayari kabisa kurudi kambini. Wale watu ni wabaya bro.
Aliongeza kusema Edgar. Lakini kwa wakati huo msikilizaji, Kayumba alikuwa anamtazama tu pasipo hata kuongea neno lolote. Baadaye Kayumba alishusha pumzi kidogo na kisha kwa amejibu, kaka, mimi sijasoma. Itawezekana vipi kupata kazi? Kayumba, kila mtu na riziki aliyoandikiwa. Kila mtu ana riziki yake kaka. So kila alifanikiwa amesoma, la hasha. Unaweza usiwe hata na elimu yoyote, lakini ukapata mafanikio makubwa sana kuliko hata yule mtu mwenye elimu. Wangapi wana elimu lakini wanaajiri watu ambao wana elimu zao? Utakuta mtu kasoma mpaka macho yamempevuka, lakini pesa hana. Na vile vile utakuta mtu elimu zero kabisa, lakini utajiri aliokuwa nao mzee ni moto wa kuotea mbali. Amini mimi nakwambia blaza, kusoma sio kupata kazi. Kwa maana hiyo basi, mimi na wewe ni wasaka tonge. Tupambane, tutumie nguvu zetu kusaka tonge. Alisema maneno hayo Edgar akimwasa Kayumba, ili hali muda huo Kayumba alionekana kabisa kuinamisha uso wake chini, kana kwamba kuna jambo alikuwa analitafakari, na punde alinyanyua uso wake. Sawa kaka, mimi nimekubali. Hakika lilikuwa ni jibu ambalo lilimpelekea Edgar kuonyesha tabasamu. Alimpokea Kayumba begi na kisha akasema kwamba hakuna kukata tamaa, kwani wao wana nini na sisi tushindwe tuna nini? Edgar alipokwisha kusema hayo, alimshika mkono Kayumba akawa wamegongeana mabega na kisha wakaweza kuondoka. Sasa walau furaha ilirejea tena kwa kijana Kayumba. Jambo la kupata rafiki ndani ya jiji la Dar es Salaam ilikuwa inampelekea kuwa na amani kidogo ndani ya moyo wake. Ni tofauti na hapo awali alivyokuwa akifikiria namna ya kuishi baada ya Catherine kumkana. Ni suala ambalo lilimfanya kumshukuru sana Mungu, na sasa aliweka mikakati ya kusaka pesa ili apate nauli ya kumrudisha kijijini kwao akaendelea na maisha. Ingawaje ilimuia wakati mgumu sana kumsahau Catherine, gaidi wa moyo wake. Kila leo Kayumba alizidi kumkumbuka Catherine. Ni maumivu makali sana ambayo aliyaishi nayo, na kukitamani siku yoyote amsahau, ili japo moyoni mwake aanze upya kwa amani. Hii ni maskani nzuri sana, lakini vile vile kuna utulivu wa kutosha. Hapa panatufaa sana pa kuanzia maisha. Ingawa jambo la kuzingatia ndugu yangu ni kuwahi kuamka ili tusiwe kero kwa mwenye duka au vibana. Alisikika akisema hivyo Edgar. Maneno hayo alikuwa akimwasa Kayumba baada tu ya kufurahishwa na maskani waliokuwa wameipata ama maskani mpya walioianzisha katika moja ya duka kubwa Kinondoni. Ni kweli Edgar, na sitochoka kukushukuru kwa wema wako. Asiye Kayumba bwana. Edgar aliangua kicheko na kisha akasema kwamba hilo ni jambo la kawaida Kayumba, lakini vile vile hata mimi nastahili kukushukuru sana kwa sababu mpaka sasa hivi nadhani nisingekuwa duniani. Kifo kilikuwa karibu yangu, na laiti kama usingeniambia basi ningezidi kuamini sana wale watu, kitendo ambacho mimi labda kingepelekea kifo. Si unajua? Kayumba, kikubwa tuachane na mawazo kama hayo. Kitu ambacho mimi sijafurahishwa nacho kutoka kwako ni kitu kimoja tu. Kitu gani hicho kaka? Eti Edgar, kitu gani? Jambo la kwanza mzee ni muonekano wako. Tangia siku ya kwanza tuonane, uso wako haujai kuonyesha tabasamu kwa muda mrefu. Kwa maana hiyo unaonyesha moyo wako kwamba una siri kubwa sana. Na vipi unaweza kunieleza kinachokusibu? Edgar, ni kweli kwa sahihi ndugu yangu. Ni story ndefu sana. Lakini kwa sasa hebu tuzungumze kuhusiana na maisha. Sasa kazi ya kufanya ama kazi ya kutafuta tuweze kufanya. Basi poa mwanangu. Acha hilo swala tuliweke kiporo kwanza. Siku tukiwa na nafasi basi usisite kunijuza tunaambia. Hamna shida mzee, ondoa shaka. Aliunga mkono Kayumba na ndipo Edgar alipoanza kuzungumza uwezekano wa kupata kazi. Aliwaza hili na lile, Lakini mwisho alishusha pumzi ndefu akimtazama Kayumba na kisha akamuuliza, hivi mwanangu, kubeba zege unaweza? Bila shaka mwanangu, mimi ni mwanaume. Mwanaume Edgar. Kwa inanibidi nipambane ili mkono uende kinywani, alijibu Kayumba. Maneno hayo yalimfurahisha sana Edgar, ambapo alimpiga piga kunako mabega kwa sababu ya kitu alichokuwa amekijibu. Safi mzee baba. Na hayo ndio maono ya mwanaume. Wajua mwanaume asifiwi kula tu, bali anasifiwa kazi mzee. Basi kesho twende sehemu moja hivi. Nikawa kuna site pale. Najua tuwezi bwana kukosa kazi mzee. Mimi niliona kama pale kuna site. Lakini ni kazi ngumu. Kayumba, kazi ngumu, lakini nina imani kabisa utaweza. Aliongeza kwa kuzungumza hivyo Edgar, na kisha wote kwa pamoja kwa wamefurahi sana, wakagongeana tano, na mara moja safari ya kusaka lepe la usingizi lilianza, ambapo wawili hao walilalia maboksi na huko pasipo atashuka. Msikilizaji, naweza nikasema usiku ulikuwa wa taabu sana kwa kijana Kayumba, hasa pale alipoyatuliza mawazo yake. Sura ya Madam Catherine ilimjia mara tu baada pindi alipofumba macho yake. Jambo hilo lilimpatia shida, ingawaje alitamani sana siku moja aweze kumsahau, akiamini kwamba endapo ikimtokea siku hiyo atafurahia sana maisha daima. Lakini baadaye alikuja kupitiwa na usingizi. Aliamka alfajiri mapema sana baada ya Edgar kumwamsha. Kumekucha kaka. Ni siku nyingine tena. Vipi, umeamkaje ndugu yangu? Fresh bwana. Wakati huo wakizinyosha mbavu zao kwa kujipinda pinda kulia na kushoto, mbele na nyuma, ni kama zoezi tu ambalo walikuwa wametoka nalo kulifanya. Kumekucha mwanangu. Ndio hivyo mwanangu, nakubali sana brother. Edgar alipokwisha kusema hivyo, safari ya kwenda kusaka tonge likaanza. Wawili hao msikilizaji, walitembea kutoka Kinondoni mpaka Kawe, na huko walipata kibarua cha kubeba zege kwenye moja mradi wa kujengwa gorofa uliokuwa ukiendelea kufanyika pale. Vijana wengi walionekana wakichakarika, wapo waliokuwa wakichanganya zege na wengine wakibeba kabisa, lakini vile vile wengineo wakijenga. Ni kazi ambayo ilionekana kuwa ngumu sana kiasi kwamba ilimfanya Kayumba kushusha pumzi na huku akijishauri mara mbili mbili uwezekano wa kuweza kuifanya kazi hiyo. Nitapambana, hakuna namna, aliapa Kayumba ndani ya nafsi yake. Wakati huo huo ilisikika sauti ikisema kwamba, "Oh Edie, naona kwa sasa umeokoka mwanangu, au mambo yamekuwa magumu sana mzee?" Ah, acha zako bwana ndugu yangu, alijibu Edgar akianza kwa kuangua kicheko. Ah, wewe hujui tu, ila kitambo mwanangu nilikuwa najua kazi yako na wenzako mwanangu. Lakini ukweli ni kwamba mwanangu, yale sio maisha. Kifo ilikuwa karibu yako kinoma mzee baba. Kwa hiyo yale maisha yale ya kipindi kile ilikuwa sio jasho la mtu aliliwi blaza. Aliongeza kwa kusema hivyo akimwambia Edgar. Dhahiri shairi alifahamu kwamba fika Edgar ndio alikuwa anazungumziwa. Kipindi hicho yupo katika kundi lake na kina Boko, na ndio maana alikuwa akimueleza tu masuala hayo ambayo ilimpelekea Edgar kuishia kucheka. Basi bwana, punde si punde sauti nyingine ilisikika ikitoa amri. Ilisema kwamba, "Oye, huu ni muda wa kazi, mazungumzo baadaye wazee, vipi?" Sawa bwana kiongozi. Mtu huyo aliyekuwa akisemwa na Edgar alitii amri na kisha akaendelea kabisa kuchakarika, kama ilivyo kwa Kayumba pamoja na Edgar ambao nao walianza kazi kwa kasi na nguvu ya hali ya juu. Jioni ilipowadia, kila mmoja alipata ujira wake, shilingi 3,000. Sasa walirejea maskani, ingawaje kila mmoja alikuwa hoi bin taban, hasa hasa Kayumba. Alilalama maumivu ya kila sehemu, ya mwili wake kwa sababu alikuwa amechoka sana siku hiyo, jambo ambalo lilimpelekea kutokurudi kazini siku inayofuata. Na wala Edgar hakuweza tena kumwekea kinyongo kwa sababu alitambua fika kijana mwenzake hana uzoefu wa kazi hizo. Siku iliyofuata tena Kayumba alijihisi kuwa shwari. Nguvu pamoja na uchovu wa lau ulipungua, na hivyo aliona ni vyema kwenda kuendelea kusaka tonge, na huo kichwani akiwa na malengo ya kurudi nyumbani baada tu ya kuona alichokifuata mjini kimekwenda kombo. Kwa hiyo alikuwa katika harakati za kutafuta tunauli. Yaani mimi mwili wangu sasa hivi uko safi. Ukweli ile kazi ni ngumu sana, asikwambie mtu. Alisikika akisema hivyo Kayumba. Wasa huo ilikuwa yapata majira saa 4 za usiku. Kayumba bwana, Edgar alicheka. Lakini ndio hivyo kabisa ndugu yangu, ili hapa mwili wangu mimi mwenyewe umenichoka vibaya mno. Mithira ya samaki ilikuwa mechina. Lakini nimepata wazo. Wazo gani kaka? Alihoji Kayumba wakati huo akionekana kuwa makini sana kumsikiliza swaiba wake Edgar. Sasa hapa wasubiri kwanza nikanunue chakula kwa yule mama za moyoni pale, alafu nije nikwambie kitu. Edgar kwa amenyanyuka na kisha kwa amezipiga hatua kuelekea mgawani kwenda kununua chakula. Alinunua na maji na kisha kwa amerejea pale maskani. Maji ni ya kandolo msikilizaji. Sasa wawili hao waliketi pamoja na kuanza kula, na huku zogo mbalimbali zikiendelea kutawala. Nipatie maneno sasa kaka. Sasa wazo langu mimi ni kwamba tubadilishe upepo. Niko na maana kwamba ile kazi ya kubeba zege tuachane nayo, afu tutafute kazi nyingine. Hata ya kuosha magari kaka, pia sio mbaya. Aidha kazi ya ukuli ya kupakwa pakwa mizigo, huo unasemaje? Yes. Hilo ni wazo zuri sana. Una akili sana mwanangu Edgar. Aliunga mkono Kayumba. Kicheko kilizuka baina yao na kisha akagongeana tano. Sasa ikabidi wapumzike wakiwa na dhamira moja tu ya kuanza kubadilisha kazi. Kesho yake kulipokucha, Edgar alimwamsha Kayumba kaza safari kusaka kazi. Walielekea Mabibo sokoni walifika. Ujanja ujanja wa kijana Edgar ulipelekea kabisa kukubaliwa kuungana na wabeba mizigo wa ndani ya soko hilo. Na ndipo walipoanza kufanya kazi. Isitoshe siku hiyo ilikuwa ni siku njema sana kwa upande wao. Sokoni alifurika marori kibao yaliyosheheni mizigo ambayo ilikuwa inatakiwa kushushwa. Kayumba alichakarika kwa nguvu zote. Mwili wake ulionyesha kabisa kuwa na mazoezi. Aliutumia ipasavyo mpaka pale alipojihisi kabisa kuchoka, ile hali jua tayari lilikwisha kabisa kutoweka. Kwa maana hiyo naweza nikasema kwamba ilikuwa ni nyakati za jioni. Walipokea ujira wao wasakatonge hao na kisha ukaianza safari kurejea maskani kwao. Lakini wakati wako njiani, mara ghafla Kayumba alipigwa na butwa baada ya kumwona mrembo akizipiga hatua kuelekea katika moja ya duka kubwa, na huko nyuma akiwa ameliacha gari lake hatua kadhaa. Kayumba alimkodolea macho mrembo huyo, na huku macho yake akitia shaka kwamba huenda amemfananisha. Na sasa alijongea taratibu ageuke ili amtazame. Punde si punde mrembo yule akawa amerejea. Na hapo ndipo Kayumba alipogundua kwamba kwa macho yake alikuwa sahihi na si ya kukosea. Kwenye kiza totoro alipata kumwona Catherine akilisogelea gari. Wakati huo kabla hajalikaribia gari hilo, ndani alitoka mwanaume ambapo waligumbatiana na Catherine, na huku macho ya Kayumba akishuhudia vilivyo. Roho ilimuuma sana Kayumba. Machozi ya kwa mbali yalianza kumtoka, ile hali tu muda huo Edgar alipaza sauti ya kumuita waweze kuondoka. Oya Kayumba, we Kayumba, hebu tuondoke babu, tuondoke basi. Edgar aliita na huku akisogea mahali alipokuwa amesimama Kayumba. Oya Kayumba, vipi? Alipomkaribia alimuita kwa mara nyingine tena. Hapo ndipo Kayumba alipoyaondoa macho yake yaliyokuwa akisindikiza gari la Catherine. Na sasa alimgeukia rafiki yake na huku akiyafuta machozi. Edgar alitaharuki kumwona Kayumba akilia machozi.
Lakini akiwa katika hali hiyo ya taharuki, kwa sauti ya majonzi Kayumba alisema, hivi mimi nimemkosa nini Catherine? Kosa langu ni nini mimi? Catherine? Edgar ilibidi ataharuki kwa kulitamka jina hilo Catherine, kwa sababu ndio sauti aliyoisikia kwa rafiki yake huyo. Kwa huzuni kabisa, akitiririsha na tena na machozi, lakini hakutaka kujua papo hapo sababu hasa iliyopelekea hali kama hiyo. Zaidi tu alimshika mkono rafiki yake huyo, wakarejea maskani. Baada ya chakula, sasa ndipo Edgar alitaka kujua ukweli aliokuwa nao Kayumba, kipi ambacho kinamsibu. Alishusha pumzi na kisha akasema, Kayumba, nakumbuka niliwahi kukuuliza sababu gani ambayo inakufanya mara kadhaa uso wako usionyeshe tabasamu, lakini haukutaka suala hilo tuweze kulizungumzia, badala yake ukadai kwamba tuzungumzie masuala ya kazi. Lakini pia leo hii tunatoka kazini, kuna gari fulani hivi ulikuwa unalikodolea macho, na baadaye nikakusikia ukitaja jina Catherine. Hivi huyu Catherine ndo nani kwako? Na kwa nini umelitaja jina hilo ili hali ukiwa na majonzi sana? Tafadhali sana Kayumba, usinifiche, uniambie tu kweli. Aliongea Edgar kwa sauti ya utulivu, na huku akimtazama Kayumba katika mwanga hafifu uliopenya mahali ulipokuwa umelala kutokea umeme uliokuwa ukiwamulika katika moja ya nyumba. Kayumba alishusha pumzi ndefu kwanza, alijisonya mara mbili mbili mfululizo, na huku moyo wake ukihisi uchungu. Aliyekuwa kinywa chake nacho kikihisi uzito wa kunena kile kitu alichokuwa anakitaka kukizungumza. Baadaye alianza kumsimulia hali jinsi ilivyokuwa. Alianza kumsimulia rafiki yake Edgar. Edgar, kuna wakati mimi huwa najikuta naogopa kulala, sababu kila nikifumba macho yangu namuona Catherine. Ubongo wangu mzee baba umevurugika sana kiasi kwamba hata siwezi kukaa masaa matatu pasipo hata kumkumbuka Catherine. Catherine ni mwanamke ambaye nilianza naye mahusiano angali wadogo sana. Kijiji kizima kilitambua uwepo wa penzi langu mimi naye. Mpaka tunafikia umri wa utu uzima, nilimpenda sana Catherine wangu kiasi kwamba wanawake wengine nikawa nimeona mimi hawafai kabisa. Lakini Kayumba kabla hajaendelea kusimulia akayafuta machozi yake yaliyokuwa yakimtiririka mashavuni kwake, na kisha baada ya kusema hivyo akaendelea kusimulia. Ilikuwa hivi. Kayumba mpenzi wangu, pole sana kwa matokeo, lakini siku zote kufeli shule sio kufeli maisha. Ilikuwa ni sauti ya Catherine akimwambia Kayumba pindi wawili hao walipokutana na kuanza kuzungumzia mustakabali wa mapenzi yao. Mara baada ya kuona dhahiri shairi elimu ipo karibu kuwaweka mbali, baada ya Catherine kuchaguliwa kuwa mmoja wa wanafunzi waliofaulu kuendelea na masomo ya sekondari. Lakini mwanangu mimi Kayumba, yeye ameishia kuwa Kayumba na ukayumba wake mtaani darasa la 7. Catherine alizungumza maneno hayo na huku akiwa amemkumbatia sana Kayumba kwa kumfariji na kumpatia moyo. Ni kweli kabisa Catherine, lakini hilo lisikupe shida. Akili yangu kwa sasa itawaza kutafuta pesa ili nihakikishe unafikia malengo yako. Nikupenda sana Catherine wangu, nakupenda mno, alijibu Kayumba. Catherine aliangua kicheko na kisha akaongeza kusema kwamba hata mimi pia nakuombea mpenzi wangu, na sitosita kuendelea kabisa kukuambia kwamba nakupenda zaidi ya sana tu. Nitasoma kwa bidii ili nipate kazi nzuri itakaonipatia kipato kizuri ambacho kitatufanya tujenge familia bora kwa hapo baadaye. Catherine, unajua wanaume wengi wa sasa hivi wanaamini kwamba mchumba hasomeshwi. Dhana hiyo imejengeka sana baada ya wale wasaliti kuwa wanaofanya wapenzi wao kuwaumiza. Umeona bwana? Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa hivi yaani watu wanaogopa dhima hiyo kuwasomesha wapenzi wao. Lakini mimi Kayumba nataka nionyeshe dhana hiyo kwamba ni potofu. Nitapigana mpaka dakika la mwisho.
Nitapigana mpaka tone langu la mwisho pia kuhakikisha kwamba unatimiza malengo yako mpenzi wangu. Nakupenda sana ujue. Huwezi kuamini mpenzi wangu. Uendelea kuamini tu kwamba sitokusaliti, japokuwa nitakuwa mbali na wewe kimasomo, ila na usije kunisaliti. Alisisitiza Catherine mbele ya macho ya Kayumba. Wawili hao walifurahia sana mapenzi yao. Na sasa walisubiri siku ile ambayo Catherine ataondoka kwenda kuanza masomo ya kidato cha kwanza iweze kuwadia. Mazungumzo mengine kadha wa kadha yalifuata, lakini hayakuchukua muda mrefu sana. Catherine akawa amemwaga Kayumba akidai kwamba anakwenda kuandaa chakula cha usiku. Basi sawa. Usiku mwema mpenzi wangu Kayumba. Nakupenda sana. Kwa sauti ya chini Catherine alimwaga Kayumba. Wakati huo akiwa kando yake, kwa hatua kadhaa tu mbele, Kayumba alimtazama akatikisa kichwa. Ili alitabasamu likwisha kupamba kabisa vyema uso wake. Na kisha akawa amejibu pia. Catherine, usiku mwema pia mpenzi wangu, na mimi nakupenda sana. Na nitapambana kwa ajili yako. Kwa hiyo msikilizaji, yote hayo Kayumba aliyakumbuka na sasa alikuwa akimuelezea rafiki yake Edika. Akuishia hapo, kwa sauti iliyoambatana kilio, Kayumba alisema, basi bwana, tulisubiri ile siku yeye kwenda katika masomo iweze kuwadia. Wakati huo siku hiyo ilikuwa inasubiriwa, mimi nilikuwa nimeendelea kutafuta pesa kwa ajili ya kulima vibarua. Siku ilifika. Kwa hiyo kuanzia hapo mimi na Catherine tukawa tunaonana tu kwa nadra. Sasa pindi ninapompelekea pesa za kutatulia shida mbalimbali. Kulikuwa ni lazima kusafiri mpaka mjini kumpelekea fedha. Msaada pekee niliokuwa nao mimi, sababu hakuwa na mama wala baba. Kwa hiyo wazazi wake walikuwa wamefariki miaka mingi sana iliyopita. Kwa hiyo alikuwa ameishi na bibi yake tu Catherine, ambaye naye mwenyewe hali yake ilikuwa ni duni sana. Hivyo basi Catherine mpaka anahitimu kidato cha 4, anaingia kidato cha 5. Gharama zote zilikuwa juu yangu mimi kwa ajili ya kufanya vibarua namsaidia. Lakini ndio hivyo ndugu yangu, katikati ya msimu upatikanaji wa pesa ukawa ni mgumu sana kijijini kwetu. Nikawaza nitafanya nini. Na hapo hapo nilipoamua kabisa kuvaa moyo wa ujasiri. Kijijini kwetu kuna mzee mmoja hivi alikuwa ni tajiri. Alikuwa na ng'ombe, mbuzi na mifugo mingine. Achilia mbali maduka ya mjini. Kwa hiyo mzee huyu alikuwa na kawaida moja. Kila baada ya siku mbili anasafiri kuelekea mjini. Na sasa kurudi, alipenda kurudi jioni kwenye kigizagiza totoro. Kiukweli mimi akili yangu ya haraka haraka ilikuwa imenijia nilipoona kwamba nachelewa kupata pesa kwa ajili ya kwenda kumsomesha mwanamke wangu. Ikabidi mimi nipange njama za kwenda kumpora begi la pesa. Umeona? Alipokuwa ameenda kutembea nalo. Kwa hiyo niliamini fika kwamba begi hilo litakuwa lina pesa za kutosha. Kwa hiyo mimi sikuona hatari kwa maisha yangu yote sababu ya penzi la Catherine. Kwa sababu wakati mimi nawaza hayo, Catherine tayari alikuwa amefanyaje? Amerudi nyumbani. Kupumzika kwa sababu ya likizo. Na kweli mimi nilifanya hivyo ndugu yangu. Na nilibahatika kuondoka na begi lake. Lakini kumbe wakati mimi nakimbia, baadhi ya watu waliniona pasipo mimi kujua. Nguvu ya pesa aliyokuwa nayo yule mzee ilimfanya kunifungulia mimi mashtaka, na wala hata hakutaka kabisa mazungumzo marefu. Kwa hiyo moja kwa moja mimi nilikuwa nimefikishwa mahakamani. Nikikumbuka naumia sana ndugu. Pole sana kaka, alisema Kayumba kwa kirefu. Na punde sio punde akawa amekumbuka tukio hilo. Ilikuwa ni siku ya vilio kabisa mahakamani. Mzee Masasa baba yake Kayumba alilia sana kiume, aliyekomba Bi Mito Mingi ambaye ni mama wa Kayumba pamoja na Catherine hawakuweza kabisa kuzuia sauti zao. Waliangua vilio ni pale baada ya Kayumba kusomewa shtaka lake linalomkabili. Miaka 7 ndio ilikuwa ni hukumu yake Kayumba. Sasa ajabu, wakati ndugu jamaa na marafiki wakiwa katika hali ya majonzi, Kayumba yeye alionekana kutabasamu. Aliposhuka kizimbani, Catherine kwa sauti ya kilio alisema, pole sana mpenzi wangu, najua umefanya haya yote kwa kujali ndoto zangu. Sina baba wala sina mama, na wewe ndio ulikuwa nguzo yangu tegemezi. Achilia mbali bibi yangu, leo hii unaondoka. Catherine, Haupaswi kulia mpenzi wangu. Najua bado tuko pamoja ndani ya moyo wako. Na ndio hivyo, pesa nilizokuwa nimekupatia ni nyingi sana. Zitakusaidia kwa kiasi kikubwa tu. Kwa hiyo ombi langu ni moja tu. Naomba upendo wangu ukumbuke na usiutupe. Upe thamani kama hivi nilivyokupatia thamani. Alijibu Kayumba wakati huo akivutwa na moja ya askari. Pumzi ndefu alishusha Kayumba baada ya kumsimulia Edgar namna alivyomjali na kumthamini Catherine. Hakika ni kumbukumbu ambayo ilikuwa inaumiza sana moyo. Alikaa kimya kidogo, punde alivunja ukimya na kusema kwamba baada ya kifungo changu kumalizika, kwa bro nilitamani sana nimuone Catherine. Nikapata habari kwamba yuko Dar es Salaam tayari amepata kazi na maisha yake anaendesha vizuri tu. Kwa hiyo kwangu mimi nilikuwa nimefurahia sana nilipotoka jela baada ya kufungwa miaka 7. Kwa hiyo sikuwa na ndoto ya kukanyaga ndani ya jiji hili, uongo dhambi. Lakini kumbe ni lazimu kuja kumuona mpenzi wangu nikiamini kwamba atafurahia sana baada ya kuniona. Lakini sasa kilichotokea ndugu yangu Edgar, hauwezi kuamini. Catherine amenikataa kata kata, amenikana akidai kwamba penzi langu kwake limepata wakati, limekosa wakati, na wakati kigezo changu kilikuwa ni yeye tu asome, lakini mimi naonekana maskini, hawezi kuwa na mimi, mtu nisiyekuwa na elimu. Edgar bro, Catherine ndio kunifanyia mimi haya, kunifanyia mimi. Ina maana kwamba amesahau fadhila zangu zote Catherine. Alisikitika sana Kayumba. Ajili mbali Edgar ambaye alionyesha upole wa hali ya juu sana kusikiliza kisa cha Kayumba kilimwacha mdomo wazi. Maumivu aliyoyahisi hayakuwa na mfano, lakini baadaye Edgar alimgusa Kayumba na kisha akamwambia, pole sana Kayumba rafiki yangu. Siku zote mtu hujifunza kutokana na makosa. Hakika ni kosa kubwa sana ulilolifanya brother. Mchumba asomeshwe. Labda nikujuze kitu kimoja tu, wanafunzi vyuoni wana kawaida moja ya kwamba wanakuwa na wapenzi wengi. Dhana hii nafikiri itakuwa imemkumba hata Catherine wa kwako wewe. Na ndio maana akaona ni heri tu atoke na msomi mwenzake kuliko hata wewe usiyekuwa na elimu. Na kama sivyo basi hakukupenda kutoka moyoni, na utambue kwamba hayakuwa mapenzi yale. Ili hali ulimuonyesha kujali, ulimsomesha, lakini yeye hakuliona hilo. Hivyo basi hauna budi kumwacha aende. Kwa sababu gani? Kila jambo hutokea kama kipimo cha maisha. Ngoja mimi nikwambie kitu. Katika maisha yako ni vizuri sana uongeze ufahamu. So unaufahamu mto eh? Maji ya mto hukubaliana na vikwazo mbalimbali, lakini sasa havizuii maji kutiririka. Mto unapokutana na miamba hata mara moja hawezi badili. Si unaelewa? Hutengeneza njia yake juu ya mwamba huo huo. Mto una nguvu sana kiasi kwamba binadamu hujenga madaraja juu yake ili waweze kuvuka, na pale unapojaa huweza kufanyaje? Huweza kubomoa. Amini kitu kimoja, jitihada huwa hazizidi kudra. Hebu kuwa wewe kama mto, na nina imani ipo siku atakukumbuka. Tupige kazi brother, tupige kazi, alisema Edgar. Maneno aliyomfanya Kayumba kuyatafakari mara mbili mbili. Na punde sio punde, Kayumba aliacha tabasamu hafifu. Msikilizaji, dhahiri shairi maneno ya Edgar alimfariji sana vilivyo. Na wakati akiwa katika hali hiyo ya tabasamu, Edgar aliongeza kwa kusema kwamba kazi ndo kila kitu brother, wewe ni zaidi ya ndugu Kayumba. Kwa hiyo siko tayari kuona kwamba moyo wako unasononeka, lakini vile vile kama ulikuwa haujui mwenzio, mimi nafikiria kukutafutia kazi nyingine. Kazi ya kubeba mizigo naona ni adhabu sana kwako. Ah, kaka. Ni kweli kabisa, lakini usipate tabu bwana. Hakuna kazi rahisi hapa chini ya jua bwana kaka. Hivi kuendesha mkokoteni wewe unaweza bwana Kayumba? Ah, mimi naweza kaka, hamna shida. Yaani hata huko mkoani mbona matoroli hapo tu mikokoteni. Basi nakuomba kesho twende sehemu. Kuna mchongo nataka nikuunganishe nao, kwa hiyo natumaini kabisa utafurahia sana. Kwa hiyo Usilie tena kwa sababu ya mwanamke bro. Na sitaki ni kuona unatoa chozi lako kwa sababu ya Catherine. Tusubiri kesho brother. Haina noma. Naam. Msikilizaji, hii ni sehemu ya kwanza ya simulizi yetu ambayo inaitwa Catherine. Ni simulizi ambayo nadhani kabisa kuna kisa ambacho ama sababu unapata kuielewa kabisa imeweza kumsababishia kijana wetu Kayumba kwenda jela kwa miaka 7 kwa sababu tu ya kuweza kumridhisha mpenzi wake huyo. Lakini sasa kilichomtokea Kayumba anachojua ni yeye mwenyewe. Amekanwa, amekataliwa, amesalitiwa. Nini ambacho kitakachojiri? Tukutane sehemu ya pili. Mimi naitwa Mr. Elnai Simulizi, usiache kusubscribe hii channel, kulike na kucomment. Asante sana kwa kuwa ambao umenitafuta na kuweza kutuma chako chochote. Mungu akubariki sana, lakini bado niendelee kupokea na kuhitaji msaada wako. Asante sana, tukutane episode inayofuata. Bye bye.